Vitendo vya kikatili ama ukatili vinaonyesha kushamiri ndani ya jiji letu la Tanga. Kwa nafasi ya mama huyu, kilio chake kwa wakazi wa Tanga.
Asante. Kwa majina yangu matatu naitwa Changa Bakari Mbaruku, ni katibu msaidizi katika wilaya ya Tanga SMAUJATA. SMAUJATA ni jumuiya ambayo inayopinga masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia ukatili wa aina zote. Mimi nataka niseme kwa wamama wenzangu au kwa sisi wenye jinsia ya kike, tuangalie sana watoto wetu, lakini pia tusikae mbali na watoto wetu, hususani watoto wa kiume kwa hali ya sasa hivi ilivyokuwa imeharibika. Zamani ilikuwa tunalinda sana watoto wa kike, lakini sasa hivi balaa lililojitokeza ni kwamba ni watoto wa kiume ndio wanaharibika kwa sana. Lakini pia tusiwaache mbali watoto wetu wa kike. Tukiwa kama wazazi ama walezi, tuangalie makuzi na malezi ya watoto wetu kwa njia ya kukaa nao kwa vipindi tofauti tofauti, kuwauliza hatua ya kwanza kuhusu kwanza masomo yao shuleni, lakini pia tuwaulize changamoto ambazo wanazokutana nazo wakiwa mashuleni na hata majumbani. Lakini vile vile pia tuangalie aina ya watu au makundi wanaoongozana nayo au makundi ambayo wanaamua kujiunga, kwa sababu sasa hivi serikali imetoa fursa nyingi kwa vijana, serikali ina fursa nyingi kwa kina mama, lakini sasa tusiende kuzitumia vibaya fursa zile kwa kuona kana kwamba sasa imekuwa ni wakati wa kutenda maovu. Kwa hiyo kama SMAUJATA tunakemea sana vitendo vyote vya kikatili, lakini pia tunakemea na kusimamia fursa zote ambazo serikali wamezitoa kwa ajili ya kujikwamua au kuwawezesha vijana au masuala ya elimu kwa watoto wetu.
Kwa jina naitwa Hamisi Mohamed Ngota, mwenyekiti SMAUJATA mkoa wa Tanga.
Leo mlikuwa na kikao, kilikuwa hasa zaidi ni nini zaidi?
Kikao chetu cha leo ilikuwa ni ajenda zetu ni mbili tu. Kwanza ilikuwa ni kumpokea na kumtambulisha mwenyekiti wetu au makamu mwenyekiti wa SMAUJATA Taifa. Hiyo ndio ilikuwa hoja ya kwanza, lakini la pili katika kumuelezea tu shughuli zetu ambazo tunazifanya kama SMAUJATA kwa hatua ambayo tumefikia hivi sasa.
Sawa. Mipango, mikakati ikoje labda kupitia waziri?
Mikakati na mipango ambayo tunayo sasa hivi ni katika kutoa elimu kwenye maeneo husika, hasa kwenye shule za msingi, kwenye mikongamano, lakini pia kwenye mikusanyiko, bodaboda na maeneo mengine, ili kuweza kutoa elimu hii ya kupinga ukatili wa kijinsia kwenye maeneo yale ambayo tutakuwa tunaelekeza.
Asante. Elimu hii mnayotoa inaishilizia hapa hapa jijini Tanga kwa maana ya mjini ama ipo na vijijini?
Kimsingi elimu hii haina mjini wala kijijini, maeneo yote hatuchagui kwenda wapi, isipokuwa tu tunapopata nafasi ya kwenda kupata tukio lolote la aina yoyote katika maeneo husika tunaenda kwa mkoa mzima wa Tanga, kwenye wilaya zake, kata hadi vijijini.
Mpaka sasa hivi mna asilimia ngapi ambazo mmeweza kuzifikia na target yenu kubwa zaidi ni kufikia asilimia ngapi?
Kimsingi kwa upande wangu sasa hivi, kwa sababu ukiangalia katika harakati ya ukatili katika mkoa wa Tanga, kwa sasa hivi mkoa wa Tanga ni ya 5 katika mikoa ile 27 ya tulionayo. Kwa sababu hii ni hatua kubwa sana ambayo tumeifikia, kwa sababu mwanzo Tanga ilikuwa ni ya 3. Lakini kutokana na harakati ambazo tumezifanya mpaka sasa hivi mkoa wa Tanga uko nafasi ya 5 katika ile mikoa mitano ambayo imekithiri kwenye swala la kupinga ukatili wa kijinsia katika mkoa wa Tanga.
Asante kwa kazi nzuri. Kwa sasa naweza sema wanafunzi darasa la 7 wamehitimu, wako majumbani. Mna wito gani ama kipi zaidi ambacho mngependa kuambia wanafunzi, lakini kisha kuambia wazazi ama walezi wakati wapo nyumbani kwa kipindi hiki?
Kikubwa kabisa ni kwamba tumetoa wito kwa jamii au kwa familia kwamba waanze kujitahidi kukaa na watoto kwa sababu tayari wameshamaliza kwa awamu ya kwanza kwenye shule ya msingi, bado wanahitaji kuendelea. Kikubwa zaidi aangalie malezi, kuangalia wakati ambao watoto wanavorudi kutoka kwenye maeneo yao wanaozunguka, wasiwaachie tu kwa sababu tayari wameshamaliza shule, bado hawajamaliza. Ni kipindi kifupi sana kimebaki, Januari tu hapo wataanza kuingia kwenye mashule ili waweze kuendelea na taratibu zao. Kikubwa zaidi ni kuangalia wakati wao ambao wao na jinsi wanavyoanza kuzunguka, wasiwaachie moja kwa moja, wakae waongee na watoto ili waweze kupata yale ambayo wanakuja kwa kusudia kimsingi.
Mtazamaji, wanasema kila safari ina uzuri wake, kila safari ina ugumu wake. Moja kati ya changamoto mnazozipitia ni zipi zaidi? Tunafahamu mnafanya kazi kubwa zaidi.
Moja ya changamoto ambayo tunakumbana nazo kimsingi kubwa zaidi ni kwamba unajua tunafanya kazi ngumu sana, ni kazi ambayo tunaenda kugusa maisha ya watu. Sasa unapogusa maisha ya watu, hakuna mtu ambaye anakubali kirahisi kwamba yeye amefanya kitendo ambacho amekifanya. Kwa hiyo kazi yetu kubwa si ni kuwasihi mashujaa wetu waweze kufanya kazi kwa uangalifu, kwa kushirikiana na serikali, ustawi wa jamii, dawati ya jinsia, maendeleo ya jamii, ili tuweze kufanya kazi katika njia moja ambayo imenyooka.
Labda kuna kitu ulitamani kukizungumza kwa maana ya serikali?
Kwa upande wa serikali, kwanza nitoe shukrani kubwa sana kwa upande wa serikali, hasa dawati la jinsia, maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, lakini pamoja na mkuu wa mkoa ambaye ndio mlezi wa taasisi hii katika maeneo husika. Kila mkoa, mkuu wa mkoa ndio mlezi wa SMAUJATA. Taifa tunaye waziri wetu Dorothy Gwajima. Sisi kimsingi tunachosema ni kwamba hasa kwa mkoa wa Tanga, viongozi wa serikali wametupa nafasi kubwa sana ya kufanya kazi yetu kwa urahisi, kwa sababu hakuna siku ambayo tumeomba msaada au kuhitaji kufanya kazi yetu wakatukatalia. Hata maeneo tunayofanyia shughuli zetu za mikutano, ni serikali wanatupa support. Huo ukumbi kukodisha ni shilingi 400,000, lakini serikali wameona hapana, kwa sababu tunafanya kazi yao, sawa, ni ya serikali ambayo itakao waifanye, lakini sisi kwa moyo wetu wa kujitolea tunafanya hizo kazi. Kwa hiyo niheshimu hilo na wanaturuhusu tunafanya vikao vyetu mpaka tunamaliza. Leo tulikuwa na makamu mwenyekiti taifa, na tunategemea pia Januari, kwa jinsi shughuli tunazozifanya, taifa wameamua kwa mkutano mkuu wa taifa wa SMAUJATA mwakani Januari ufanyike mkoa wa Tanga.
Kwa majina naitwa Neema I Joseph, ni makamu mwenyekiti wa SMAUJATA wilaya Tanga Jiji. Kwa wazazi wawe wawazi kwa vijana wao, kwa sababu dunia sasa hivi imeharibika. Pasipo kumueleza mtoto ukweli ataharibika, pasipo wewe kujua, naye ataogopa hata kukwambia. Lakini ukitengeneza urafiki na kijana ama binti ukamwambia kuna ABC, anapofanywa kitendo cha kikatili anakuwa hana hofu kukufata mzazi kukwambia bana mama nimefanywa 1 2 3, au kuna mtu ameniambia 1 2 3 hivyo.
Baadhi ya wazazi wamekuwa wakifichiana maovu pale pengine mtoto anapofanyiwa kitendo cha kikatili, wanasema tuyamalize kifamilia. Hili unalizungumziaje?
Hiyo ni changamoto kubwa sana. Hasa hasa kuna kata moja niliwahi kwenda kutoa elimu, tulikuta ndo changamoto iliyokuwepo. Mtoto anabakwa, mtoto analawitiwa, lakini wazazi kama wazazi wanaamua kukaa, wanaongea, wanayamaliza. Mtuhumiwa analetwa chumbani, anakaa siku mbili, anaachiwa huru, anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunataka twende kwenye zile kata za pembezoni tukaongee na wazazi, waache undugu, waache kujuana sana kwenye masuala kama haya.
Kwa majina naitwa Kasim Salim Mkufya aka Kimea. Sababu kubwa ya kuja kwa makamu mwenyekiti wa taifa, kwanza alikuwa hajakuja Tanga toka amepata wadhifa ule, kwa sababu ukumbuke SMAUJATA kama SMAUJATA ilianza kama kampeni, lakini sasa hivi imekuwa jumuiya, ina miaka miwili SMAUJATA. Kwa hiyo makamu mwenyekiti taifa, hii ndio ziara yake ya kwanza kuja Tanga. Kwa hiyo kikubwa kilichomsukuma yeye kwanza ni kuja kuangalia pushing ama maendeleo ya SMAUJATA katika mkoa wa Tanga kwa ujumla inakwendaje, baada ya kuona mishemishe zetu za utendaji kazi.
Mbali na ujio wake kuweza kuwasili hapa, kipi ambacho unahisi kwenu nyinyi ameweza kukiona?
Kwanza kikubwa alichoweza kukiona kwetu sisi ni ushirikiano uliopo baina yetu sisi na viongozi wa kiserikali. Kwa maana SMAUJATA kama SMAUJATA tunafanya kazi chini ya maeneo matatu. Tunafanya kazi chini ya dawati la jinsia kwa maana ya polisi wale, tunafanya kazi na maafisa maendeleo ya jamii, lakini vile vile tunafanya kazi na maafisa ustawi wa jamii.